Haya mabehewa ndio yale mabehewa ambayo mara ya kwanza serikali iliingia mkataba na Eurowagon. Baadaye Eurowagon wakawa wamekiuka baadhi ya vipengele vya mkataba na serikali ikavunja mkataba nao, tukaamua kwenda kuyakamilisha kule kule Ujerumani ambako tulikuwa tumeyanunua. Haya ni mabehewa ambayo yale ambayo tulikuwa tunasema yametumika lakini yanakarabatiwa, na hapa mnapoyaona yamekarabatiwa mpaka kurejea kwenye upya wake kwa zaidi ya 85%. Hili behewa hapa lilipo halina tofauti na behewa jipya ambalo ungelinunua hapa leo. Na tulinunua haya mabehewa kwa sababu wakati tukiendelea na utekelezaji wa mradi wetu wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, tulipata changamoto ya uviko 19. Kwa viwanda vikapunguza uzalishaji, vikapata madhara kwenye uzalishaji. Na matokeo yake ni kwamba kukawa kuna hatari wakati sehemu kubwa duniani viwanda vimefungwa na vingine vimepunguza uzalishaji, sisi huku ujenzi wa reli ulikuwa unaendelea, na kukawa kuna hatari kwamba tutakamilisha reli mabehewa yatakuwa bado. Serikali ikaamua basi badala ya kuwa na reli ambayo imekaa haifanyi kazi kwa kusubiri mabehewa, tulete mabehewa yaliyotumika baada ya kuwa yamefanyiwa ukarabati mkubwa. Na sisi Watanzania sio wa kwanza, wanafanya hivi mpaka nchi za Ulaya, China, Marekani. Unanunua mabehewa yaliyotumika, yanakarabatiwa, yanaletwa, yanakuja kutumika. Na mimi leo nina furaha sana kuona tumeletewa mabehewa yakiwa katika hali hii, mabehewa mazuri. Mabehewa haya sita ni kati ya 30. Behewa moja hapa lina uwezo wa kubeba abiria 123 kwa behewa la daraja la tatu. Behewa la daraja la pili, behewa la daraja la tatu linabeba abiria 140. Kwa hivyo huu ni ukombozi mkubwa, na yamekuja mabehewa sita. Baadaye yatakuja mengine baada ya kuwa kichwa kimekuja mwezi wa 7 huu, yatakuja mabehewa mengine tunatarajia mpaka kufika mwezi wa 11. Mabehewa yote 30 na vichwa viwili yatakuwa yamefika. Tutaanza kubeba abiria kwenye kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam kwenda hadi Morogoro. Kutoka Morogoro mpaka Makutopora yako baadhi ya maeneo tunakamilisha, lakini na kwenyewe hatutachukua muda mrefu. Abiria watakuwa wanaweza kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma kwa kutumia reli yetu, na mabehewa ndio haya yamefika yenye uwezo huo ambao nimeusema.